Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wao ambaye ni Dylan. Bado nasema ni mtoto wa Hamisa pamoja na Diamond kwa sababu Hamisa bado hajasema kwamba Dylan ana baba mwingine tofauti na Diamond Platnumz. Kwa hiyo manake bado tunaamini kwamba yule aliyesemwa kwa mara ya kwanza ndo baba mzazi wa Dylan. Basi sisi tunadunda naye huyo huyo. Sasa bwana hapa Team Zari the Boss Lady bwana wameweza kupost hiyo video ya Hamisa hapa. Naona alikuwa na Diamond wanapata time ya walipataga time, naona wakaona wanachukua video pamoja kwa sababu wanasema kwamba hakuna video ya pamoja ya Hamisa pamoja na Diamond na mtoto wao tofauti na hii. Bas, unaona bwana, hakuna photoshoot ambayo walishagaenda wakapiga kama familia kwamba baba mama na mtoto, hakuna nini, hakuna nini. Na picha pia hakuna picha ya Diamond na Hamisa Mobetto. Yaani penzi lao lilikuwa ni kama penzi fulani hivi ambalo ni la wiziwizi sana, la kujificha ficha. Utadhania walikuwa kuna mtu alikuwa anamsaliti. Yeah, na I think alikuwepo ni Zari the Boss Lady walikuwa wanamsaliti. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanaficha ficha sana mahusiano yao. Unaona bwana. Hata baada ya Zari kuwa ameondoka bado ikaendelea kuwa hivyo hivyo. Sasa hapa bwana Team Zari wamepost hiyo video, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema da jamani, hebu angalieni mpaka mwisho muweze kuona huu ushuhuda wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, hebu tazamani hadi mwisho muweze kuona huu ushuhuda wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa anataka kuishi maisha kama ambayo aliyaishi Zari the Boss Lady kipindi yuko na Diamond Platnumz. Akasema kwamba eti hapo walikuwa wanaenda out na baba wa mtoto, kumbe ni kupima DNA. Kwamba bwana Hamisa Mobetto alikuwa ana maana ya kwamba hapo kuchukua hiyo video ni kuja kuambia watu kwamba tulikuwa tunatoka out, mimi baba mtoto na hapa tulikuwa tunafanya fanyaje. So huyu hapa anasema kwamba kumbe bwana hapo alikuwa anaenda kupima DNA. Kwa sababu kwamba hapo alikuwa anampima DNA ya macho kwanza. Ya kwamba bwana Diamond Platnumz alivyokuwa akimwangalia sana mtoto huyu hapa anasema eti hapo alikuwa anampima DNA ya macho kwanza. Anaona mtoto wangu kweli au nimefanyiwa mafeke chai. Mwingine pia akaja akasema kwamba DNA ya macho ilishafanywa kitambo. Na anasema kwamba na kisiki cha mpingo Mama Diamond Platnumz, okay? So huyu hapa anasema DNA ya macho ishagafanywa kitambo na Mama Dangote, na ndio maana wakamkataa kwamba huyu mtoto sio. Mwingine akaja akasema kwamba the way ambavyo Diamond Platnumz anamwangalia huyo mtoto wa Billnass, papa anajua kwamba papa hapa ndipo kila kitu kilipoanzia. Unaona kwamba bwana papa alifahamu kabisa kwamba huyu bwana nimepigwa kutokana na jinsi ambavyo jamaa alikuwa anamwangalia sana mtoto. Huyu akaja akasema kwamba the chemistry was zero au zero chemistry. Kwamba bwana hapo kulikuwa na yani ile bond between baba na mtoto. Huyu hapa anasema haikuwepo kabisa, ilikuwa ni zero. Yakaja akasema kwamba kumforce Dylan kuwa ni mtoto wa papa was a big mistake. Anasema kwamba hata Mungu hakulipenda hili. Unaona bwana kwamba Hamisa Mobetto kufanya alichokifanya hata Mungu hakupenda hicho kitu, ndio maana akawahi kumuumbua mapema na mtoto yule akawa amekataliwa kwenye ile familia. Mwingine pia akaja akasema una nini leo lakini jamani, kwa sababu kwamba mara ya mwisho kuonana wakiwa pamoja sijui ilikuwa ni hii. Unaona bwana kwamba mara ya mwisho kuonana wakiwa pamoja ilikuwa ni hii, lakini hapana. By the way, kuna kipindi ambapo Dylan tulimwona ameenda kwa Diamond Platnumz kumsalimia, ilikuwa ni baada ya hii video, lakini pia kuna sehemu zingine tu ambazo Dylan pia alikuwa akionekana na Diamond Platnumz. Unaona bwana, kuna kipindi ambapo Diamond aliendaga shule kule kumsalimia Dylan kwenye ile shule ambayo Dylan alikuwa anasomea, akaenda na Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba don't leave me, don't leave me, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, I say, huyu mwanamke alihitaji kwa uchungu sana kuolewa na Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo, mwisho wa ubaya ni ubaya. Kwamba bwana Hamisa alitaka kwa uchungu sana kuolewa na Diamond Platnumz, lakini sasa ndo hivyo, mwisho wa ubaya ni ubaya, mwisho wa ubaya ni ubaya, noma kweli. Lakini yote na yote, maisha ya Hamisa Mobetto yanasonga, maisha ya Hamisa Mobetto yanasonga kwa wale ambao wanaona labda nini na nini na nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba ai, kuna mtu ana uhakika huyu ni mtoto wake, kwamba huyu ni mtoto wa kwake, basi kwamba kama kuna mtu ana uhakika huyu mtoto ni wake, basi ni Nasibu. Anasema kwamba okay, so huyu hapa ameona ameandika statement ya Hamisa Mobetto, anasema kwamba kama kuna mtu ana uhakika kwamba huyu mtoto ni wa kwake, basi ni Nasibu. Alitupitia pale barabarani tukaenda kufanya DNA, tukatolewa vipimo kwa baba na mama na mtoto, kila mtu vinne vinne, na baada ya wiki 2 majibu yakawa yametoka, 100% ni mtoto wake. Baada ya muda alafu akasema kwamba nitakuja jamani kuendelea nini kilichotokea. Ndo hivyo jamani, mambo ni mazito. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.